Wananitaga Fighter aka King of Judah again. Leo nipo live in Alobo TV pamoja na Msakatonge Oji.
Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni Alobo Vibe TV, okay? Ni mwana mboka _255, tunapata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Vile vile unaweza kufollow kurasa zetu za ofisi. Nikisema ofisi ni Alobo Vibe. Kuna Msakatonge afu kuna ofisi, okay? Yes. Tufuatilie kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok @alobovibes. Alafu vile vile bwana, najua wajua nataka kujuza zaidi. Sema leo nipo na my bro from another mother, okay, King of Judah. Yes.
Fighter.
Fight au sio?
Okay baba.
Sio kali, mambo vipi baba?
Shwari baba.
Sana usio.
Imekaa level kama kawaida.
Mishe vipi? Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
King of Judah.
Badman.
Nimekukuta hapo location babu wangu.
Kama kawaida blaza.
Fanya kazi.
Hey.
Sio kali. Umeshirikishwa.
Nimetumika peke yangu.
Ni kazi yako mwenyewe.
Ndio.
Okay, fighter kama fighter, labda twende in short tu, tusifute sana muda, sawa? Tunaelewa kuwa alipo fighter yupo ndugu yetu yule Shobi, wapo ndugu zetu wengine wale, yani watu wengi sana wa Team Striker. Tunashinda kuelewa fighter kama fighter leo nimemkuta yupo mwenyewe location. Hii imekaaje labda?
La blaza, hapo imekaa kilevel zaidi kwa sababu umeuliza swali ambalo nilikuwa natamani sana uliulize kwa muda huu. Yaani ndugu zangu hawajashiriki katika location yangu kuhusiana na machache tu yalopitikana na ugomvi kidogo uliopitikana hapo nyuma.
Yes.
Ya ndugu zangu walikuwa kidogo tulienda tofauti tofauti sana.
Yes.
Nikanibidi mimi niwe ninaachana nao.
Uachane nao.
Nikawa nimeachana nao.
Ina maana mpaka muda ambao tunaongea hapa wewe haupo Team Striker tena, haupo under record label ya timu ile au
Ya ndio, sipo under record label, nafanya peke yangu.
sasa hivi umeondoka?
Ndio maana umeniona location nipo peke yangu, najisaidia kama mimi. Ndio.
Mimi ilisi labda nilivyokukuta hapo mwenyewe location, si unajua kuna zile mtu wa Marekani anaweza kumshirikisha mtu ambaye yupo huku, okay? Kwa hiyo inalazimika wewe ambaye upo huku uingie location mwenyewe ili zile clip zitumwe kule alafu imixiwe iwe video moja. Mimi kafikiri kitu kama hicho, kumbe muda ambao tunaongea hapa haupo under record label ya Team Striker. Labda ni kipi ambacho kilisababisha uondoke pale?
Blaza, ni issue kubwa sana kwa sababu kuna mambo tofauti tofauti. Unajua vitu vingi vinapitikana kwenye kundi, yeah.
Kwenye kundi, yes.
Kuna dharau fulani, kuna mambo tofauti tofauti yanapitikanaga tu, ikabidi mimi nimpe taarifa, nimwambie bro, mimi nataka nijiondoe.
Ujiondoe.
Aka ameniandikia bonge la SMS, nikaa moja kwa moja nikaa nimejileft. Nikaona haina noma sana maana sijaanza napigana na Showbiz, sijapigana na Sevia. Moja kwa moja tu nijitoe. Nikaa nimejitoa.
Kwa alikuacha uondoke hivyo hivyo, ina maana pale Team Striker hukuwa na mkataba wowote labda kuandikiana ile bana, kwa kuwa umeamua kuondoka itabidi ulipe faini ya 500,000, faini ya milioni 1, faini ya kiasi kadhaa.
Ya fine sipo na fine, yani mkataba upo na fine zipo pia. Maana fine yangu mimi najua nitakavyoilipa peke yangu, maana siwezi kuongea kwa sababu nipo under sana. Hata nikisema fine yangu sijui kama kuna mtu anaweza kanisupport. Wapo kweli wanaweza kanisupport, dogo lipa hii fine na ukaanza kazi zako peke yako. Lakini nilijitegemea peke yangu, nikasema kwamba nitalipa hii fine na nitaanza kazi zangu peke yangu.
Yes. Okay.
Ya ndio.
Sema dogo ameondoka kiubishi sana, yani ile ametoka hajakaa na muda tayari maandalizi ya video. Hii imekaaje? Labda umejipangaje kwenye upambanaji wa vita? Maana tunaelewa bwana, unapoondoka kwenye record label na kwenda kujitegemea mwenyewe, sawa? Akutani kuna ile uandaaji fulani lazima ujiandae mwanangu. Wewe umejiandaaje kwenye vita hii?
Okay bro, unajua ukitoka kwenye record label inabidi uwe upo fresh. Ukitoka kwenye record label ambayo ulikuwa unafanya vizuri inabidi uwe upo fresh. So unatoka kwenye record label ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, mashabiki walikuwa kubali ngoma za ile label, wewe ndio ukatoka sasa ukaenda kufanya upumbavu.
Yeah.
Ulitokea nini? Mimi na sababu zangu zilifanya nitoke na najiamini nikitoka nitaenda kufanya kitu kikubwa.
Yes.
Walobaki wanajua na wenyewe wanaweza kufanya kitu fulani na wakatoka.
Na ukatoka. Sio kali sana.
Hicho kitu ni kikubwa na naamini
Yeah.
wenyewe wakijua, wenyewe ndugu zangu wakijua kwamba kuna kitu fulani Fighter kimemconvince akatoka, na wenyewe watanifuata.
Na wewe mwenyewe atatoka.
Ndio.
Da.
Ni unyamwezi mwingi sana.
Mimi nimeshukuru sana kwa sababu nilitoka under record label nikaacha naandika kwamba yani status yangu niliposti kitu nikamwambia kwamba buy my favorite team. Yani nikaa nimeandika hivyo. Moja kwa moja watu walipokea tofauti sana, wakawa wameingia inbox yangu maswali mengi nini.
Yes.
Nika wako niponda huko dogo umeenda kuzima hivi na hivi. Ya basi.
Yes, labda hao hao ambao walikuwa wanakuandikia message za kuponda, kipi ambacho ulikuwa unawajibu?
Ila mimi sikuwajibu kitu chochote kwa sababu kimya yangu ni jibu tosha. Najua nikitoa nyimbo moja kwa moja wataipokea mikono miwili. Wao wenyewe wataiangalia nyimbo. Basi wataangalia nyimbo yangu na watasema dogo amewezea.
Labda uone changamoto kubwa ya kuondoka kwenye record label, maana tunaelewa unapokuwa under record label, sawa, unakuwa na mashabiki fulani ambao wanakubali kazi zako kutokana na nguvu ya wasanii wengine ambao wanafanya nao kazi moja, sawa. Labda uone kuondoka kwako nini kwa kufanya mziki wa kujitegemea wewe mwenyewe, kuna mashabiki ambao utawaluzi, ambao watabaki pale Team Striker.
Ya mimi naamini bro. Mimi naamini sana kwa sababu unajua kwenye timu naweza mkaa mnafanya nyimbo. Lakini mtu mmoja akawa anabeba nyimbo yenu, yani nyimbo nzima mtu mmoja akawa anabeba.
Yes.
Kwa nilivyotangaza kwamba mimi nimetoka Team Striker, nilifuata sana inbox na mashabiki tofauti tofauti. Hata team nani jana, nikumbuka jana nilipost picha Facebook, ya watu wengi walipokea.
Yes.
Na nikaa nimepost nikaandika mtazamie kitu kizuri, cover yangu itakuja Friday siku ya 5 ndio.
Yes.
Itakuja ile. Yani imeshatengenezwa na naiposti siku ya 5.
Ah, show kali sana.
Ya, ndio.
Unafanya unyama mwingi sana.
Ndio.
Alafu vile vile nikupe hongera, sawa, kwa kuamua kuondoka pale, maana mtoto anapoamua kutoka nyumbani na kwenda kujitegemea, sawa, usimtabirie mabaya au usimpe tunasema laana nini, kama ndugu zetu wengine walivyoanza kutoa laana ambazo sio fresh. Mtakie mema mtoto akafanikiwe kule ili aje awasaidie wengine ambao walibaki pale. Sema tarehe 30 bwana Julai, okay. Kuna show mbili ambazo zitaenda kufanyika hapa hapa Mahome. Show moja itafanyika center number 1, sawa, pale D1. Ataperform pale Nyago, kuna festival ambayo ataifanya. Alafu center namba 2 hapa atakuwa na perform P-Boy. Wapi unaenda? Muda mmoja saa 2 kamili night.
Mimi nataka P-Boy.
Naenda kwa P-Boy.
Yeah.
Kwa nini P-Boy asiwe Nyago?
Yo bro, mimi niseme kwamba nimetoka kwa P-Boy, lakini P-Boy ni artist mkubwa sana. P-Boy ni artist mkubwa na anafanya vizuri pia na amenijenga katika mazingira. Eti kwamba mimi nikifanya nyimbo nije naonekana artist mkubwa na nitajifunza kitu ili nije kuwa juu yake.
Au sio?
Au sio ndio?
Bana, sema nini? Nimekuta kwa location lakini nashindwa kuelewa wimbo ambao unaushoot leo unaenda kwa jina gani?
Senorita man.
Señorita.
Yeah.
Nasema toto la kishua nini na naliona Vixen mpya hii imekaa.
Manyema bro, yani toto limekaa ki Uganda Uganda.
Uganda Uganda.
Sielewi.
Sio kali mwanangu.
Kali
Señorita. Kazi kubwa sana.
yule pale Senorita wangu si.
Hip hop zaidi sana, location kama zote nini. Umetoka weko label ya Team Strike lakini hujabadilisha director. Hii imekaaje? Maana nimemwona Spy maeneo haya.
Ya director wangu mimi naelewana sana, naelewana naye sana. Kwa siwezi kumwacha eti kisa kwamba nimetoka under record label ya Team Sega.
Kama Yeah.
Yaani Team Sega hawajala mkataba na Spy.
Okay.
Hawajala mkataba na Spy eti kwamba kisa nimetoka ndio nijikate na Spy moja kwa moja. Haiwezekani hapo no.
Okay. Yes, labda ngoma nzima hii labda ishakupa ratiba nini na take ngapi?
Ngoma nzima ya taki 6.
Take 6. Kwa haraka inaweza kafikia gharama shilingi
Moja kwa moja gharama inaweza kufika 700,000 kwa ya ndio, siwezi kuficha.
700,000. Mavazi nini, kusuka nini.
Yaani
Naona hata kichwa mwanangu amebadilisha style, anakuja kivingine sana.
kwa kugharimu nywele zichukua 10,000, ni kama ninunua mafuta ya 10,000 na akawa nimeweka
Yes. Yes.
ubu boko buchombo bembe ashike. Twende moja kwa moja bro.
Okay.
Sawa.
Yes, hip hop sana. Labda nisikuvutie muda, unaelewa kwa location, afu hii ni kazi mzee. Okay, sogea kidogo, sogea kidogo.
Ya moja kwa moja.
Afu hii ni kazi mzee.
Ndio bro.
Sawa. Ya labda una jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes Fighter sasa hivi amekujaje, amejipangaje, kipi kinaenda ku happen hivi soon?
Ya fighter kama fighter. Ya kitu kinakuja kuwaka moja kwa moja YouTube soon tu hapa.
Okay.
Naamini Friday cover yenu mtaiona huko WhatsApp, Facebook, Instagram na pengine kote.
Yeah. Yeah.
Kwa tuungane mkono kwa kushare cover. Naamini Monday next week coming soon itakuwa imepostiwa.
Coming soon itakuwa imepostiwa.
Ya moja.
Yes, labda ulikuwa under record label ya Team Striker na watu ili kupata kazi za fighter, okay? Walikuwa wanaingia kwenye Team Striker. Okay, wanaingia YouTube wanaandika Team Striker. Ili sasa hivi mtu apate kazi zako anaandikaje YouTube?
Moja kwa moja mtu akitaka kupata kazi zangu waandike Fighter TikTok, waandike Fighter OG, Instagram waandike Fighter OG 2 and Facebook Fighter TZ.
Fighter TZ.
Ya vitu kama hivyo.
Jambo la kiungwana mzee wangu, sawa?
Kiume zaidi blaza.
Sisi ni wanaume. Sasa tunapokuwa tunafichana fichana inakuwa sio poa.
Kama kawaida. Blaza naambie.
Au sio?
Ona.
Sema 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 hii kazi mwanangu unadai ni ya kwako ya kipekee nini, lakini kitu cha kustajabisha nimemkuta bimdada Huba hapa. Kipi kinaendelea kati yenu? Wakati siku ile kwenye exclusive interview ulikana mpo kwenye mahusiano.
Ya bla mimi nani bro, mimi naweza nikaongea kwamba Huba alikuwa ex wangu.
Ex wako.
Alikuwa ex wangu toka nipo Team Striker, kwani alivyosajiliwa tu. Ya ndio alikuwa yupo ex wangu. Moja kwa moja ilivyokuja kutokea hizi tantalila hizi hapa za kwamba Fighter ameondoka nini, akameweka kikao nini, staki nini.
Sitaki mahusiano nini, wewe na fighter basi kila kitu kiishe.
Staki mahusiano. Ya vitu kama hivyo. Lakini moja kwa moja
Lakini kwenye kustopisha mahusiano yake mbona nimemkuta hapa location mwanangu?
ya slow subiri nikwambie. Ikawa hivyo kama tantalila nyingi toka achana Fighter hivi na hivi. Lakini bimdada nilienda kwa asubuhi nikamwambia kwamba Huba mimi nataka nishuti. Kwa cha msingi hapa ni kwamba nataka uwe protocol wangu.
Yes.
Unipikie chakula, kuwapangia watu wangu nitakao nao location.
Yes.
Ya ndio vitu kama hivyo. Nikawa nimempa hela, akawa ameenda kununua michele na vingine vyote akawa amenunua.
Yes.
Ya na mpaka sasa hivi ukimtafuta maeneo hapa hivi utamkuta ndio.
Yupo yani. Mimi mwenyewe nimemuona hapa location, ndio nikaa nimeshangaa. Huyu jamaa si alikana kweli siku ile, sasa hii imekaaje? Nimemkuta bimdada hapa, alafu anadai kuwa ameshaondoka kwenye Team Striker. Kwa Huba ni kama artist ambaye yupo under record label Team Striker. Hii imekaaje? Nimemkuta hapa na wakati alidai kuwa Team Striker hapo hapo hapo. Asante sana kwa muda wako, au sio? Yes, hip hop sana.
Okay, poa bro.
Najua wajua nataka kujuza zaidi ni Alobo Vibes TV. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata hiyo update zote na kila utakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Vile vile unaweza kunifollow kupitia kurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255 utaipata. Bye, enjoy your day.